Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Okay. Karibu sana Chris
Asante sana
Tibenga, eh?
Tibenda.
Tibenda.
Eh,
Mambo vipi Chris Tibenda?
fresh. Nimechoka kidogo, nimetoka mazoezini sasa hivi.
Eh.
Eh,
Umetoka kwenye tizi?
eh.
Na huu ni utamaduni wewe kutoka kwenye tizi, utamaduni wako ukoje ratiba ya mazoezi?
Inategemea na camp. Mimi nakumbuka kwenye camp yangu kila siku asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 tulikuwa tunafanya mazoezi. Ikifika saa 12 mpaka saa 4 usiku tulikuwa tunaendelea na mazoezi. Lakini kwenye camp hii tumechagua Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndo tunafanya mazoezi ya asubuhi. Alafu hizo siku zilizobaki ndo tunafanya mazoezi tu usiku. So asubuhi na usiku.
Sawa sawa.
Yeah. At least kwenye camp hii kuna watu wengi tunafanya mazoezi asubuhi.
Kampuni inaitwaje?
Camp ni kama preparation for a fight, lakini gym yetu tuna gym mbili.
Gym, gym.
Kuna moja ya Masaki inaitwa MMA Dar, alafu gym yetu ya pili inaitwa Fight Academy, iko pale Upanga.
Sawa sawa. Bwana ni Tibenda. Huyu ndo mshindi wa MMA Tanzania, unaweza ukasema hivyo, Mixed Martial Arts, mapigano yale ya mchanganyiko, kwa sababu kuna karate humo humo, kuna boxing humo humo, kuna kuvunjana vunjana, na ana historia ya kushinda pambano pale Uganda, ikiwa ni hivi ni mashindano haya mara kwanza kama international fights kwa Tanzania,
Yes, kusema kweli hamna records nzuri, lakini kuna kama coach wangu, yani alizaliwa huku lakini alikulia sana sana kule Europe and alishinda, alikuwa champion wa wrestling huko, alikuwa boxing champion, alikuwa MMA champion pia.
au hakuna kumbukumbu, hakuna records nzuri? Tunaweza kumweka kwa kundi la Mtanzania ambaye alikuwa ameshafanya hizo.
Lakini kiukweli hatuna hizo records.
Sawa sawa.
So sasa hivi mimi ndo mtu wa kwanza who's been recorded hapa Tanzania.
Kwamba kutoka Tanzania.
Yes, lakini kabla mimi kulikuwa kuna watu wengi tu.
Hongera sana.
Asante sana
Sawa sawa. Umeweka historia hiyo huko. Wengine wameshawishika.
sana. Niliona kwenye DM zangu watu wanataka wajifunze, wanataka waingie mazoezini, so at least siku moja wapate hizo fursa za kuingia kwenye ulingo and nani kusupport nchi yao. So hiyo ilikuwa inanijaza moyo kusema kweli. At least tunaanza kuiweka sanaa letu kwenye tamaduni.
Baada ya pambano ile kuna pambano jingine litafuata la nje.
Ndio sasa hivi ndio maana sisi tunafanya camp kwa sababu mwezi ujao tutaenda Congo, tuna pambano letu. Sasa hivi sitapigana, lakini kuna Watanzania wawili kwa majina ya Dauda na Rashidi ndo wanapigana. Yes, alafu mimi na uhakika that na hiyo tutaipeleka, tutairudisha nyumbani.
Sawa sawa. Kwa nini unapigana Chris?
Sasa hivi mimi nilivyoanza nilikuwa toka utotoni nilikuwa nimekataa kupigana. Issue ya kupigana ilikuwa sio
Maana watu wenye asili hizo wana historia kwamba walikuwa wagomvi, wakorofi nini.
lakini mimi nilikuwa sio mkorofi toka utotoni. Nilikuwa mpole sana. Lakini siku moja nilikuwa nimetoka na mdogo wangu, alafu majambazi walikuwa wameniteka, walinipiga, walinichana uso, walinibia simu. Sasa toka ile siku ilikuwa imeniuma kwa sababu mdogo wangu alikuwa aliumizwa pia. Alafu hata nyumbani walikuwa hawajanionea huruma kisa nimeumia, walikuwa wamepata hasira kwa sababu mdogo wangu aliumia. Unaona?
Yaani walimwonea huruma mdogo wako zaidi.
So nilikuwa nataka nijiongeze. So at least siku nyingine kitu kama hiko kikitokea naweza kumprotect mdogo wangu.
Kupigana nao.
Sasa Baada ya hapo mshikaji wangu alikuwa amenicheki akaniambia, mimi nataka ununue boxing gloves, nikirudi nataka tuanze kufanya mazoezi. So alinifundisha vitu viwili vitatu. Baada ya hapo mimi nilikuwa naanza kujiendeleza. So mara moja moja nilikuwa naendaga kwenye gym na napiga begi na naomba marafiki zangu tu box, tufanye boxing kidogo. Ilifika mpaka mwendo nilipata fursa ni train na Ibrahim Class, lakini ilikuwa haijaendelea.
Ibrahim Class naye uliwahi kupiga naye mazoezi?
Alikuwa ananipigisha mazoezi. Muda alikuwa anapigana, sijui ilikuwa msauzi mmoja alikuwa anakuja kupigana naye, lakini muda huo tulikuwa tunafanya mazoezi kidogo kidogo. Yeah. Baada ya hapo, because nilikuwa sina ile, unajua kama upo na team au mwalimu inakusukumiza kuendelea na kitu. Baada ya hapo niliingia kufanya nani rugby. So tulicheza rugby hapa Dar es Salaam, nilikuwa nipo kwenye ile regional team ya Dar. Tulikuwa tunafanya ma tournaments huku Dar, tulikuwa tunaenda Arusha, Zanzibar. Sasa siku moja nilikuwa naenda kufanya mazoezi, nilimwona mkaka mmoja alikuwa anaendesha baiskeli yake. Alafu kwenye hiyo baiskeli alikuwa na gloves za boxing. Sasa nimeona, oh, huyu jamaa atakuwa anaenda kufanya mazoezi sehemu. So kama anafanya mazoezi, then there's a teacher. Hebu nimfuate. So huyu jamaa anaendesha baiskeli, mimi niko zangu huko nyuma namkimbilia, bado ananioni, lakini namfuata, nakimbia, nakimbia, ilikuwa kama dakika 5. And then nilimpoteza. Sasa luckily kulikuwa kuna askari, huyo askari nilimuona, afu nimuuliza, kaka, ulimuona mzungu mmoja alikuwa ameendesha baiskeli, alikuwa na begi ya boxing? Akaniambia, wapo ndani wanafanyaga mazoezi kila siku. Kila siku. Ingia.
Ilikuwa ni sehemu gani hapo?
Ilikuwa nani hiyo gym ya Masaki. Kwa sababu rugby walikuwa wanacheza pale IST.
The International School.
Right? Sasa hiyo sehemu sisi tunafanya mazoezi na IST zipo karibu sana. Sasa naingia zangu namuona kocha ananiambia, leo tunafanya kickboxing. Lakini kila darasa ni 15,000. Ile siku nilikuwa na 15,000 tu. Sina pesa yoyote. Nilimpa huyu nani kocha 15,000 yangu. Nilikuwa sina gloves, walinisaidia na gloves. Tulifanya mazoezi. Alafu unajua it's your first day, hujui kitu chochote, lakini nilikuwa najisikia raha kwa sababu at least sasa hivi nina mtu ananisimamia.
Kwa hiyo tunaweza kusema safari yako ndio kama ilivyoanzia hivyo. Na huyo ndo kocha wako sasa mpaka sasa hivi.
Ilikuwa ndio. Ni huyo huyo.
Umesema ni mzungu.
Yeye ni nusu mzungu nusu Mdenmark.
Kwa hiyo nyinyi
Nusu Mtanzania alafu nusu Mdenmark.
ni nusu. Kwa hiyo ni mix kama wewe. Na wewe ni Mtanzania na nani?
Sasa kichwa mimi mamangu yeye ni mixer na babangu ni mixer. Alafu wote ni Watanzania. So babangu alikuwa Mtanzania na Muamani, alafu mamangu alikuwa Mtanzania na Mrusi.
Okay. Kwa hiyo kempu yenu ni watu wa namna hiyo au wale wa Tanzania asili kabisa wapo?
Sisi tuna watu wote, kuna wazungu, kuna Watanzania, kuna Waarabu. Kwa sababu unajua MMA sio issue ya rangi, ni moyo. Kama una moyo ya mpiganaji unaweza kufanya MMA. Kama huna huo moyo, kusema kweli hauwezi kuendelea.
Hem, tuambie story ilikuwaje mpaka jamaa wale walikuteka mwanzo.
Sasa nilikuwa nipo muda huo tulikuwa tunakaa Kunduchi.
Ulikuwa unatoka wapi brother?
Sasa mdogo wangu alikuwa anacheza hii game inaitwa Pokemon Go. Kichwa hiyo game lazima utumie simu. Alafu ukimwona kitu pale kwenye hiyo screen unaweza kuichukua hivi vitu vinaitwa Pokemons. Sasa nilikuwa najua hapa Bongo watu wengi hawachezi hiyo game. So sisi kama tukicheza tukienda beach tunaweza kuwakamata wengi. Alafu tunaweza kushinda. Sasa mle sisi tunaenda huko beach, mdogo wangu aliwaona watu walikuwa wanatuangalia, lakini Unajua mimi kama kaka lazima nionyeshe, usiogope. Hawezi kufanya kitu chochote. Unaona? Muda huu nilikuwa mdogo, hata unajua hata mwili sina. Usiogope, hao watafanya nini?
Na watu walikuwa wanaotea kwa sababu ya rangi hizo, wakaona hawa watoto fulani kama wakishua hivi tuwateke hawa tuwakalishe.
Ndio. Ndio. Sasa baada hapo huyo jamaa alinifuata akaniambia, bro, mambo vipi nini? Kanipiga mtama, aanza kunitia ngumi. Sasa huyu jamaa alikuja na rafiki yake. Huyo rafiki yake anaangalia pambano. Huyo mwingine ndo ananipiga. Sasa jamaa ananipiga, mimi naona watu wanatembea naomba wanisaidie. Hawanisaidii.
Bana, watu wanakuchunia.
Ndio bro, yani waliniangalia kabisa. Yule jamaa
Labda nao walikuwa wanaogopa hao jamaa, walikuwa wanaogopa kufuata. Yapo mazingira ambayo hata kukiwa na ugomvi mtu huwezi kuingilia kwa sababu ya kuogopa.
sijui, lakini Hapana, unajua kwenye at least for me, kwenye nchi zingine ukimwona mtu anapigwa unaenda kumsaidia. Mimi kama mwaka ulipita nimeona mtu anaporwa, mimi nilimsaidia.
Sasa wewe ulimsaidia kwa sababu pengine ulikuwa ushaanza kukaa vizuri, au wengine labda walikuwa wanaona hawa vibaka ukifuata inaweza ikawa msala.
Haiwezekani kwa sababu hao watu wakuwa watatu.
Ingekuwa ni rahisi yani, au walikuwa wenzao hao.
Walikuwa wanaweza kumsaidia. Hapana. Mwenzake alikuwa amesimama pale. Muda kwa mimi niliweka simu kwenye mfuko kwa sababu nilihisi huyu jamaa anataka afanye kitu. Sasa alinipiga mtama, alinitia ngumi, anajaribu kuchukua simu. Alichana nguo, kaichukua hiyo simu, alafu alimrushia jamaa.
Tena mwenzake.
Unaona? Muda anamrushia, mimi namfuata huyo jamaa akanishika hivi, alafu ngumi kama zote.
Pa, pa, pa. Mwanangu ulilia kinoma na rangi yako ilikuwa mwekundu.
Hapana, sijalia. Kusema kweli ile siku sikuwa nahisi ile siku ilikuwa siku yangu ya kwanza kuwa mwanaume. Kwa sababu ni
Tusikuwa kwanza kuwa mwanaume.
unajua kwa nini? Nilikuwa nipo na mdogo wangu.
Mwanaume kazi inaitwa.
Nilikuwa nipo na mdogo wangu. Yeye akiniona kama nalia haitakuwa sawa.
Lazima uonyeshe kwamba kweli wewe ni kidume.
So hapa navuja damu, nilikuwa nimekatika hapa. Sasa hizo damu zote zinaanza kunivuja. Nguo imechanika. Muda natembea hao madogo wananicheka. Nimemwona jamaa wa ice cream ananifuata, nimwambia nimuulize mdogo wangu nataka ice cream. Unajua ile ku de-escalate ya situation. Sasa mdogo wangu ananiambia Chris, yeye ndo analia, mimi si Chris unaumia, afu unaniambia nataka ice cream. Ndio, haina noma, usiogope.
Da.
Haya ndo maisha.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Baada ya ile tukio huku haikutokea msela mwingine tena.
Hapana.
Na uwakumbuki hao masela.
Huyo jamaa nikimwona leo naweza kumtambua.
Mpaka kwani ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2017, 2016 mwisho.
Kwa hiyo ukimwona vipi unataka kupanga pale naye?
Hapana, sasa hivi nikimwona huyo jamaa naweza kumuua.
Kabisa.
Ndio.
Unapambana.
Na huo uwezo wa kusema nikikuona naweza kukuua.
Kwa hiyo una hasira naye.
Sina hasira, lakini tuseme naenda zangu beach tena pale pale, afu huyo jamaa ananiletea tena, anakufa.
Anakuletea tena. Unamkalisha. Bwana wewe ndio Tibenda mwenyewe.
Na nitampiga yeye na rafiki yake.
Bwana mwanangu, kama upo ghetto la msicheki ile dogo ambalo ulimtandika. Mwanao siku hizi ni international fighter, anakalisha kiloma. Hivi watu labda wanaweza kukuchukulia yani ile kama
Watu wananichukulia poa.
upoje yani ile fitness yako.
Kitu cha mimi, unajua kuna wachezaji wa boxing au hizi martial arts wanataka wajionyeshe, mimi ndo mwanaume, mimi ukiniona nitakupiga. Mimi sina hayo mambo. Unajua mi nakaa kipisi sana. Ukiniheshimu na kuheshimu. Kama uniheshimu, tunamwachia Mungu, lakini sio personal, naelewa kwa nini uniheshimu, right? Lakini ukiona kama unaweza kunidhuru, Hapo ndo tutaingia vizuri. Tutakuonyesha 18 zangu. Alafu baada ya hapo wewe ndo utaniheshimu. Kwa sababu sio lazima nikupige. Unaona? Hayo ni mambo ya watoto. Mimi nikipigana nje ya gym, kuna teammates wangu wananiangalia, watu wananiheshimu ndani kwenye hiyo gym, wataniona kama siheshimu gym, simheshimu kocha na siwaheshimu wao.
Labda sheria zile. Amruhusi kupigana pigana nje ovyo.
Hapana. Wewe kama unataka upigane, njoo kwenye hizi competition zetu, utapigana. Tena utapigana mpaka uchoke. Kama hujatosheleka unaweza kupewa na mtu mwingine, utapigana mpaka uchoke. Wewe ukifanya mazoezi ya kupigana, hauna hata hamu ya kupigana kwa sababu unajua madhara yake.
Hebu tubaki hapo kwenye hiyo mixed martial arts, mapigano haya makarate na nini na nini nyumbani hapa. Bila shaka pigano lako ile ndo inaenda kutuweka kwenye ramani sasa, tunaanza kuwa vizuri eh?
Ndio. Kabla hii pambano, hao watu wa Uganda walihisi sisi ni nani? Ni kama soft. Watanzania wa soft wajue kupigana. Hii ni fight, easy fight. Muda nimeingia hapo Uganda airport, tulikuwa tunasubiri taxi. Walikuwa wametuma taxi watupeleke kwenye hoteli. Sasa yule dereva wa taxi alikuwa amemwangalia kocha, alimuuliza, sasa wewe ndio unapigana? Kocha alimwangalia alimwambia hapana, huyo ndo anapigana. Sasa kocha wangu kama ukimwona, yeye jamaa ni ana mwili.
Yaani huyu ndo unaonekana ni mpiganaji kweli.
Ana mwili, yuko fit.
Muscles nini?
Sasa ukiniangalia mimi, anaona jamaa yupo mdogo, ana muscles. I was like, huyu. Aniangalia afa alianza kucheka. Sema kweli, hiyo iko kitu kilikuwa kimenivunja moyo kidogo, lakini I was like, okay, hii ni challenge.
Kudharau.
Unaweza kunicheka sasa hivi, lakini itafika hiyo pambano afu utampiga huyo jamaa, afu utakumbuka wewe ulikuwa unanicheka.
Jamaa ambaye ulipigana naye ana sifa gani?
Huyo jamaa alikuwa amefanya taekwondo kama miaka 8. So anajua taekwondo, anafanya kickboxing, jamaa anafanya boxing. Alafu kwenye jiu-jitsu muda huo alikuwa na rank kuzidi hata mimi. Sasa hivi jana nilipata promotion yangu. So nimetoka kuwa white belt, sasa hivi ni blue belt.
Sasa hivi uko kwenye mkanda wa blow eh? Ukitoka blow unaingia mkanda gani?
Unaingia purple, baada ya purple unaingia brown, alafu unamalizia na black.
Na black.
Sasa issue ya nini ya jiu-jitsu, unaweza kufanya jiu-jitsu kama miaka 10 alafu bado hautapata hiyo black belt.
Sawa sawa. Na huo muonekano wako huo wa nini, nani amekuinspire uwe kama hiyo ya nywele nywele, umekumbusha kama wale mastering wa zamani wale zile movies za Kichina zile za huha zile.
Sasa unajua kitu cha mimi nikikata nywele naonekana kama mtoto. Sasa nilikuwa nataka huyu jamaa akiniona mara ya kwanza aogope. Nionekane kama natisha, kama akiniona nataka nimle.
Kama unamtisha fulani.
Nionekane kama simba au mamba. So nilisema hebu nifuge nywele, sitakata nywele paka pambano liishe.
Pambano limeisha, mbona bado zipo nywele hizo?
Sasa hivi kuna interview watu nikikata nywele watu hawatanijua, hawatanitambua.
Hata amini kama ni yule ambaye jamaa
Kweli ni wewe, mbona haonekani kama yule jamaa? So nimejiongeza kidogo, lakini hizi interview zikiisha tu nakata nywele.
Kwenye mapigano hayo, kwa sababu unaweza kupigana mapigano tofauti, boxer nini nini, na hiyo katika ulingo si ilikuwa mna kama ulingo mnafungiwa hivi eh?
Tunafungiwa, mtu anafunga na afungua kabisa. Wewe kama umeingia umeingia, hautoki.
Sasa mtu anataka kukuua size.
Ndio maana kuna refa.
Ah, okay.
So refa anakusaidia, lakini hata refa huyu kwenye hili pambano huyu refa alikuwa amsaidii nani mpinzani wangu, kwa sababu ilifika round ya kwanza, unajua kwenye round kuna kengele mbili. Ile ya kwanza inasema kuna sekunde 10 imebaki, alafu kuna
Ingine ya kumalizia.
ile nani kengele ya kwanza ilipiga, jamaa ananiambia niingie kwenye kona yangu. Sasa Wewe kama fighter lazima umsikilize huyo refa. Sawa? Nimsikilize, natembea zangu, mara nasikia ngumi imeingia. I was like, what? And then naona teke inakuja, nimeweka mkono. Pa. Sasa naangalia refa, mbona ananipiga?
Na wakati kengele imeruhusu.
Ah, wewe umeniambia niende huku.
Afu jamaa anazidi kukupiga.
Sasa hapo muda
Kwa hiyo kama ulionewa fulani.
ndio.
Wewe ulimaliza vipi pambano? Kwa raundi zote ama katikati ulimkalisha mtu?
No, hiyo pambano ilikuwa dakika 5 na sekunde 40. Kila round ilikuwa dakika 5 5.
Dakika 5 si mchezo. Raundi zilikuwa ngapi?
Zilikuwa tatu.
Na zilisha zote?
Hapana.
Ulimaliza raundi ngapi?
Nilimaliza kwenye round ya pili kwenye sekunde 40.
Kwa hiyo ni KO unaweza kusema.
Hiyo ni technical knockout kwa sababu kwenye sheria zetu kama wewe upo juu afu unampiga mtu alafu hizo ngumi zimefika kama 20, refa lazima akutoe, alafu anasema umeshinda kwa technical knockout. Sawa. Huyo refa alikuwa anataka mpinzani ashinde, so anakuwa anamwachia ajaribu kupata muda atoke. Sasa huo muda hapo namsikia kocha ananiambia usimwonee huruma, endelea mpaka huyo refa akutoe.
Kalisha.
So I was like, ah, kimoyo moyo nilikuwa namuonea jamaa huruma, lakini niliona okay, lazima nitoe, nitafute hiyo hasira.
Huruma.
So nilikuwa namuingizia, naingiza, naingiza,
Kwa hiyo pale wakati unapiga unakumbuka zamani ulivyokalishwa wale masela ndo hasira zinakuja.
nazileta hapa. Sasa huyo jamaa sasa hivi anaanza amejiweka hivi, anamwangalia refa, anataka anamwambia refa, refa tap tap, nitoe nitoe, nini nini.
Sawa, tumalizie bwana, muda umeenda bwana Tibenda. Hii ni familia yako Miss T naona hapa.
Huyo ni anti wangu, mamangu mdogo, na huyo ni cousin wangu anaitwa Tamia.
Tayana. Tamia alikuwa anagombea Miss Tanzania.
Yes, alikuwa amegombea alafu alifika alikuwa wanne. Lakini nahisi mwaka huu anaweza kurudi tena alafu anaweza kuichukua hiyo.
Ni mrefu sana huyo.
Ana foot 6.1.
Mrefu sana. Nikaona basi picha picha zako kwenye Instagram nikajua labda ndio bebe bebe hivi. Bebe bebe mbona umposti sasa?
Kwa sababu napenda yani kuweka vitu private.
Private. Au unaogopa basi watakutekea?
Hawawezi. Hawawezi. Wakijaribu wanajua kinachotokea.
Tayana alikwambiaje dad, mama Tayana?
Unajua kabla ya pambano yeye alikuwa mtu wa kwanza nimpigie, kwa sababu alinikalisha, aliniambia wewe unajua sasa hivi umeshakuwa mwanaume, so kama kuna kitu chochote tuongee, naweza kushauri kwenye maisha haya.
Baada ya ushindi. Nisaidie.
Sasa kwenye hiyo pambano nilipata hiyo contract, nimesha sign, so nilikuwa nataka nimwambie, isiyo siri. Nilimpigia nimwambia sasa nimepata pambano. Alikuwa amefurahi, lakini alikuwa anaogopa pia, kwa sababu unajua wewe kama mama, huyu ni mtoto wako pia, yeye akipigwa ni maumivu yako pia. So alifurahi, lakini alikuwa anaogopa. So hiyo ilikuwa imenipa motivation ya kufanya mazoezi kwa nguvu, nikirudi na ushindi atakuwa very proud.
Sawa sawa. Tibenda bana, shukran sana. Time kwa ndevu sipo. Instagram unaitwa Chris Tibenda. Ase, unaweza kupigana kwa mtu wa boxer akija nini Ibrahim Classic hapa Mwakinyo nini fresh.
Mwakinyo aje, Mandonga aje, wote waje. Unajua game ikiisha unajua nani mshindi, afu mshindi atakuwa mimi au sisi.
Pamoja wanangu.
Asante sana.
Bwana Tibenda pamoja sana. Huyu ni jamaa ambaye anapigana mapigano mchanganyiko mixed martial arts, unaweza kusema hivyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.